Yesu asifiwe, wana wa Mungu. Mimi kuna kitu ambacho waga nashangaa sana na ninakitafakari sana, kwa nini mtu anaamua kuzusha kitu ambacho hakipo hata katika maandiko. Mimi kusoma kwangu Biblia pamoja na kujifunza neno la Mungu, sijawahi ona sehemu popote pameandikwa njooni mchukue chumvi ya upako, leteni nguo za ndani, leteni sijui, leteni vitu ambavyo siku hizi mpaka kuna chumvi za upako, kuna mafuta ya upako, kuna maji ya upako. Yaani sijawahi onaga hivi vitu kwenye Biblia hata siku moja. Manabii na mitume wote waliopita hapo hatukuwahi kuvisikia hivi vitu. Lakini watu wamekuwa ni watu wakichukulia kitu ambacho kimeshawahi kutokea kwenye Biblia wanakichukua kuwa kama mwendelezo. Tukikumbuka kuna watumishi wakina Paulo walitumia siku moja, walitumia kitambaa, na baada ya kutumia kile kitambaa hakuja kuwahi tena kutokea sehemu popote ambapo kimetumika hiki kitambaa. Lakini leo watu wamekuwa wakichukulia vitu wanakuwa kama mwendelezo wa kukifanya kile kitu, yani ni kama kitu ambacho kinaendelea mara kwa mara. Lakini tambua, Mungu wetu sio Mungu wa marudio yale yale. Mungu kila siku yeye ana jambo lake jipya. Muujiza hawezi ukaja mara mbili. Muujiza unakuja siku moja. Yani Mungu yani mafunuo ya Mungu yanakujaga kwa siku moja. Funuo haliwezi likaja ukatembea kwenye funuo hilo hilo moja miaka yote. Sahau. Funuo likija linakujaga siku moja tu. Yani siku moja tu funuo. Kwa wakati huo, yani kwa wakati huo ndio funuo linakuja. Unaweza kuwa umebanwa sehemu, labda umekutana na changamoto fulani imekubana. Sasa unawaza, unamwambia Mungu nisaidie kutoka katika hii changamoto nilionayo. Sasa Mungu analeta funuo hili, analeta funuo moja tu, yani moja. Mungu anaweza akakwambia nenda kwa jirani yako, kamwazime kitu au kamwazime hicho unachokitaji, atakupa. Lakini moyo wako unakuwa unakusuta uende kweli, unaenda, anakusaidia. Sasa katika kukusaidia huko, wewe usifikiri kwamba ni kila siku. Ile ni funuo au ni ufunuo wa siku moja ambao Mungu amekusaidia. Sasa unajikuta watu wanatembea kwenye mafunuo ya hayo hayo miaka yote hayo hayo. Leo kuna mafunuo ya mafuta. Kila siku watu wanakanyaga mafuta, kila siku wanakanyaga mafuta. Kuna sijui maji ya upako, kila siku maji ya upako, sijui kuna chumvi za upako, siku hizi mpaka leteni na chupi. Yaani injili ya sasa hivi si hatuielewi, yani inaelekea wapi? Mungu hajawahi kuwa na funuo moja alafu hilo funuo likatembea miaka na miaka. Haijawahi tokea. Hata Yesu alipokuja alikuwa na mafunuo yake ya siku moja inaisha. Hatujawahi kuonaga funuo limejirudia mara mbili au kile kitendo kilichofanyika jana kikajirudia na leo, haijawahi tokea. Sasa leo ndo tunakuja tunaona sasa hao wanaoinuka, na ndio maana Paulo anasema katika kitabu cha Timotheo wa kwanza ile sura ya 4, anawaambia watu ya kwamba basi Roho anena waziwazi ya kwamba nyakati za mwisho wengi watajitenga na imani wakisikiliza roho zidanganyazo na mafundisho ya mashetani. Sasa haya mafundisho ya mashetani ndio yapi? Mafundisho ya mashetani ndio haya ambayo leo tunaona kanyaga mafuta, chukua maji ya upako. Yaani unakuta mtu anatoka kanisani amebeba maji, yani amebeba makatoni 10 ya maji. Afu hayo maji ukimwambia anakuambia naenda kumwaga, naenda kumwaga kwenye mipaka ya nyumba yangu ili wachawi wasiingie. Wewe sikiliza. Maji hayawezi kumfanya mchawi ashindwe kuingia. Kitu ambacho kinamfanya mchawi asiingie kwenye nyumba yako ni kuweka nguzo za imani, ni kumweka Yesu, ni kumwaga damu ya Yesu, sio maji. Maji hayasaidii. Ndio leo watu mnamwaga maji kwenye majumba yenu, unasema mende wamekufa, sijui kunguni wamekufa, sijui nini wale vitu vya ovyo tu vimekufa. Lakini kupata ule muujiza kabisa ule maalumu hauwezi ukaupata, kwa sababu unachokitegemea hakipo katika maji ya kiimani.
Leo naona kuna mafundisho ya haya mafundisho ya uongo, ndio haya mafundisho naona kuchinja. Leo ni ibada ya kuchinja, ni ibada ya kutoa kafara. Sasa hivi tunakoelekea ni sehemu tu ya mafundisho ya kudanganya, kudanganya, kudanganya. Ndio tuelewe kuwa tuko katika nyakati za mwisho. Elewa jambo hili, kuwa makini sana kusikiliza mafundisho ya uongo. Waliotokea ni wengi sana. Mungu akubariki sana. Amen.